Dakika 45 za mchezo wa ligi ya soka Tanzania bara, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya klabu ya soka Simba dhidi ya klabu ya soka Tanzania Prisons zinaweza kutamatika, ambapo klabu ya soka Simba wako mbele kwa mabao 3-0, mabao 3-0, ambapo moja kwa moja taarifa ninazokwenda kukupa kwa hivi sasa zinazohusu magoli yaweza kufungwa katika kipindi hicho cha kwanza, ambapo goli la kwanza lilianza kufungwa, yes, na mchezaji alianza kufunga goli alikuwa ni Jean Charles Ahoua akipokea pasi safi kabisa ikitoka kwa Show Me The Way Shomari Kapombe. Dakika 29 mambo yakawa bol bol burdan. Ndani ya dakika 40 mpaka 45 klabu ya soka Simba wakapata mabao mawili, ambapo goli la leo Elie Mpanzu anaweza kufunga bao lake la kwanza kabisa, naye akipokea mpira mzuri kweli kweli, baada ya kutafanya turning safi akapiga shuti lilomshinda golikipa wa Tanzania Prisons Mwanasebusebu, na hatimaye mambo kuwa 2-2. Kile dakika 45 kabla mwamuzi hajapuliza kipenga, Ladack Juma Chasambi mara baada ya kuasisti katika mchezo ulioweza kupita, ingawa aliweza kufunga bao la kujifunga, leo hii anajisafisha tena mara baada ya kufunga bao lingine. Kumbuka Ladack Juma Chasambi amekuwa na kiwango bora sana na mwendelezo mzuri kweli kweli katika msimu huu toka alipojiunga na klabu ya soka Simba. Lakini pia bila kusahau story nyingine kubwa ni kwamba kwa mara ya kwanza Elie Mpanzu tayari ameshaweza kutupia kambani, pamoja na kuwa na kiwango bora sana, watu wakasema mbona hafungi, lakini leo hii tayari ameshatupia. Lakini hizo ni dakika 45 za kipindi cha kwanza ambapo tumeweza kushuhudia klabu ya soka Simba wao wakiwa mbele kwa mabao 3-0. Wewe una maoni gani? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Na kama ndio mara ya kwanza kutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.